Kwa makazi ya kudumu na kuaminika, hujachelewa bado. Viwanja, viwanja, viwanja. Tunauza viwanja. Tupo Vianzi, ni muda wa dakika 10 tu kutoka Vikindu stendi hadi saiti, na eneo lipo barabara kuu ya Vianzi. Pia usafiri unapatikana muda wote. Ukubwa wa viwanja ni futi 50 kwa 40. Bei yake ni shilingi 1,300,000 tu, na unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja hivi vimepimwa, na kwa wateja wenye kuhitaji kufika, usafiri upo kuanzia wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam mpaka saiti ni bure, bila kusahau huduma za kijamii zote zinapatikana kama vile maji, umeme na nyumba za ibada. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0673035288 na 0755105124. Nyote munakaribishwa kupata viwanja kwa bei nafuu. Kwa bei nafuu.
Hili bila shaka mmekwisha kulisikia kwa maimamu na maduat mbalimbali wakilieleza katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mimi leo nitaingia katika maudhui ya faidatu safar, faida ya safari, ambayo ni maudhui kwangu mimi ni ngeni kidogo katika mihadhara yangu, ili nipate kueneza miongoni mwa yale yaliyoenezwa na wanachuoni wakubwa kwa kulieleza suala zima la safari na faida zake, kwa sababu matatizo yamekuwa mengi kwa vijana, shida zimekuwa nyingi, lakini kumbe kuna baadhi ya shida na matatizo hutatuliwa na kusafiri. Kuna baadhi ya solution zipatikanazo katika safari zenye kutatua matatizo ambayo kabla ya safari ulikuwa nayo. Na kila wakati mwanadamu ana face tatizo hili, anakutana na matatizo haya, akiamka limekuja jipya, akipata mtoto limekuja lingine, akipata kazi limeibuka lingine, na dunia haiachi kuwa na matatizo kila siku. Yako mengine unaweza ukayatatua fil hadr ukiwa ni mtu uko nyumbani, lakini mengine hayatatuliki, unaweza kuyatatua ukiwa katika safari. Basi njoni ndugu zangu, tutaje miongoni mwa faida za safari, ili wale ambao hawapendi kusafiri wachukue nafasi na wao wasafiri ili wafaidike na safari zao. Mwenyezi Mungu anasema katika kutuhimiza sisi kutembea na kusafiri, qad khalat min qablikum sunan fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin hadha bayanun linnasi wa hudan wa maw'izatun lilmuttaqin wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Suratu Ali Imran. Awalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin. Sura nyingine, awalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim waladaru al-akhirati khairun lilladhina amanu afala taqilun. Suratu Yusuf. Hizi ni baadhi ya dondoo ya aya zilizohimiza watu kwa nini wasitembee katika dunia wakaone. Kwa nini Allah anasema wasitoke wakatembea wakasafiri wakaona? Kwa sababu kuna tofauti kati ya mtu aliyekuwepo hapa Dar es Salaam, anajua tu mitaa ya hapa hapa na viunga vyake, na yule aliyetoka akasafiri, hata mazungumzo yao utayaona tofauti na bongo zao utaziona ziko tofauti. Yule mwingine mablaghuhu min alilmi ni pale alipokuwa yeye, lakini mwingine amepanua akili yake kwa sababu amefika Ulaya, amefika Arabuni, amefika West Africa, amefika North Africa, amefika zaidi ya sehemu mbalimbali. Kule kutembea kwake Kuna mambo amejisomesha, hata kama hakuwa educated kwa upande wa shule au madrasa au wapi, lakini atasoma kutokamana na kusafiri kwake na kuona mambo, anajifunza kutokamana na yale aliyoyaona. Kuanzia hapa ndipo Allah alipotuambia katika suratu Ali Imran, qad khalat min qablikum sunanun fasiru fil ard, yamepita mambo kabla yenu na kanuni maalum na mambo mengi ambayo yaliwapata watu waliopita kabla yenu, ili muyaone mujifunze kutoka kwao. Fasiru fil ard, nendeni, tembeeni, safirini katika ardhi, kwa sababu ukisafiri utajifunza. Wasaufa ta'tabir bighairik, kisha utapata nini? Mazingatio kutokamana na kilichompata mwenzako. Allah amewaangamiza qaumu Ad, ziko athari. Qaumu Saleh, zipo athari. Allah amewaangamiza Bani Israil, amewaangamiza watu wa Firaun, amewaangamiza watu mbalimbali na kumbukumbu zipo. Ndio maana Allah akamwambia Firaun, alyawma nunajjika bibadanik, limadha nunajjik litakuna liman khalfaka aya. Leo tunakugharikisha, lakini kiwiliwili tunakihifadhi ili watakaokuja kabla yako wapate mazingatio na alama kwamba sisi tupo. Sasa nani aliyekwenda kumuona wakati Qur'an inasema ili wapate kuja kuzingatia? Nenda Egypt kamuone Ramses al-Awwal. Tembea katika ulimwengu, watakuonyesha wa Misri kwamba hapa ndipo alipo Firaun. Kile kiwiliwili alichosema Allah tunakihifadhi hiki hapa. Nenda Topkapi pale Uturuki ukaone nywele za Bwana Mtume umezihifadhi, ukaone panga za masahaba, ukaone Daulatul Uthmaniya athari zake, na hapa ni karibu tuna mfano wake. Nenda katika ulimwengu, na siku ya Kiyama watu wataulizwa, mbona nyinyi hamkuwa matajiri wa vitendo vyema? Watasema kunna mustadafina fil ardh, tulikuwa tunabinywa sana katika ardhi, hatuwezi kutoka kwenda huku wala kule. Allah atawauliza, alam takun ardullahi wasi'a, kwani ilikuwa ndo hapo hapo tu mmeambiwa ni muumbe hapo mufe hapo mfanye kile kitu hapo? Ardhi ilikuwa pana, fatuhajiru, kwani hamkuhama? Na ndio maana Mtume aliondoka Makka akaenda Madina, na kabla ya kwenda Makka na kwenda Madina, Bwana Mtume alihawil qadra al-imkan. Kila kabila lilikuja katika sehemu ya haji kufanya haji, Bwana Mtume alikuwa akiwaomba, anawaambia man minkum yawini hatta uballigha risalata rabbi, ni nani kati yenu atanisaidia nieneze dini ya Mola wangu? Wapo walikuwa akimwambia mimi niko tayari kukusaidia kwa sharti ukifa wewe utume uje kwangu. Mtume alikuwa akikataa, akasema hii ni utume na Mungu amemjalia mtume kwa kuwa si mfalme, harithiwi. Kwa hiyo kama itakuwa sharti hiyo mimi siwezi. Mpaka watu wa Madina walipomkubali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akahajiri kutoka Makka kwenda Madina. Na uliona wewe namna alivyofungukiwa Bwana Mtume baada ya kuacha nchi yake aliyozaliwa. Sio lazima uzaliwe hapo ufe hapo, mambo mengine hayawi sawa, lazima uhame, lazima usafiri. Ndio maana Imam Shafi aliwahi kuzungumza katika Abiyat Jamila, msikilizeni, anasema Imam Shafi, saadribu fi tuli lbiladi wa ardiha analu muradi au amutu ghariba fa in salimat nafsi fa in talifat nafsi falillahi darruha wa in salimat kana arrujuu qariba. Imam Shafi anasema saadribu fi tuli lbiladi wa ardiha, mimi nitakwenda kila pa dharaba maana safara, walladhina yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah, nitasafiri katika ulimwengu wote kila pahala, upana na urefu, analu muradi, nipate makusudio yangu, au amutu ghariba, au hata nikifa ugenini si chochote si lolote, pahala popote mimi ninaweza nikazikwa. Anasema fa in talifat nafsi, nafsi yangu kama itakufa pahala fulani, falillahi darruha, na iache katika mikono ya Allah. Wa in salimat, lakini nikisalimika katika safari zangu, kana rujuu qariba, mujue nitarudi tu nyumbani, sendi moja kwa moja nikasahau nyumbani, nitarudi.
Wale wanaoacha kwao wakaenda ugenini wakawa hawataki tena kurudi, hawajajua faida ya safari. Sio kwamba utoke usirudi tena, na wengine huenda wakadharau na kwao. Mmemsikia bwana mmoja ananielezea, anasema wale ndugu zetu walioenda Ulaya, mmoja anamwambia bwana, mambo yameharibika huku, watoto wanaenda shule, mtoto mdogo anaambiwa chagua, unataka kuwa gaya au unataka kuwa khanithi au unataka kuwa nani, chagua mwenyewe kuanzia ni mdogo. So watoto wameharibika, turudi nyumbani. Anasema bwana, mimi sirudi tena vumbini. Vumbini yani ni huku kwetu. Baada ya kufika Ulaya anasema vumbini mimi sirudi tena. Huyu hajajua faida hasa ya safari. Na faida ya safari sio kwamba wewe umepata hela tu, japokuwa hii ni sehemu katika faida ya safari, lakini isikutoe katika saitara ya kumjua Mola wako, na dini yako inatakiwa ije namba moja. Kitu chochote hata kikiwa na manufaa ya kidunia, maadamu kinakuharibia dini yako, achana nacho. Shafi'i al-Jalil bado anasema hivi: safir tajid iwadan amman tufariquhu wansab fa inna ladhidha al-aishi fi an-nasab. Alianza beiti hizi kwa hikma ya hali ya juu, akasema hivi: itruki al-awtana fi talabi al-ula, acha mji wako usafiri kwa sababu ya kutafuta mambo matukufu, mambo makubwa, mambo mazuri. Ukitaka kufanikiwa, acha mji wako. Fi talabi al-ula, si unataka kutafuta makuu, makubwa, mazuri, acha nchi yako, acha mji wako, acha ardhi yako. Safir fa fil asfari khamsu fawaidi, ondoka safiri, kwa sababu katika safari kuna faida tano. Tafarruju hammin wa iktisabu ma'ishatin wa ilmun wa adabun wa suhbatu majidin. Huko katika kusafiri kuna mambo matano makubwa mazuri utayapata. Tafarruju hammin, kwanza kunaondosha ghamu na hamu na huzni na majekejeke yaliyovamia moyo wako. Ile kusafiri peke yake ni taslia, ni kiliwazo. Mtizameni Mtume alipokwenda Isra na Miraj, kulikuwa kumetokea nini kabla ya Isra na Miraj? Ulama wanasema Mtume baada ya kutoka katika pango lile au katika shebi ile hiswar ya uchumi aliyowekewa na makafiri, ami yake akafariki, mkewe Bi Khadija akafariki kwa muda mchache tu, mpaka ule mwaka ukaitwa Amal Huzni katika sira. Baada ya pale Mtume aliondoka akaenda Taif. Taif badala ya kupokewa kwa maua akapokewa kwa mawe, sallallahu alayhi wasallam. Akarudi Rasulullah. Baada ya pale Jibrili akaja na mwaliko rasmi mbinguni. Mwenyezi Mungu anamliwaza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari ya aina yake ambayo haijawahi kushuhudiwa katika tarikhi. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Akasafiri Mtume akarudi, na yeyote aliyekuwa na ghamu, majekejeke yaliyovamia uso wake, moyo wake, maana mara nyingine huzuni inaweza ikakumaliza, ghamu inaweza ikakumaliza, ikawa wewe kama mtu ambaye unasubiri kufa tu. Ndio mshairi mmoja wa Kiarabu akasema, hamat ala nafsi lghumumu kaannaha wa kaannahunna farisatun wa suquru ya lailu aina an-nur hal tanqadhi am laysa ba'daka nuru. Yani yale ambayo yanakuja kumvamia mtu katika majekejeke yanakuwa kama simba au wanyama wakali wale wenye kukuparura nyuso yako. Ndio hamat ala nafsi lghumumu kaannaha wa kaannahunna farisatun wa suquru ya lailu aina an-nur. Mpaka mtu huwa anajiuliza, ewe usiku, mwangaza utakuja saa ngapi? Mchana utakuja saa ngapi? Maanake ni shida. Faraja itakuja lini? Lini jamani, na mimi nitakuwa mtu miongoni mwa watu, kwa sababu ya ghamu. Sasa ukisafiri, anasema Imam Shafi, tafarruju hammin. Ndio maana wale wenzetu wale wazungu naona wanaweza wakafanya kazi mwaka mzima, lakini alafu wanachukua leave, wanakuja huku kwetu sisi, wanakwenda Ngorongoro, wanakwenda wapi? Sisi tuko hapa hapa, huko Ngorongoro hatujafika bado. Alafu wanaandika historia ya nchi yetu. Sisi tuliozaliwa hapa hatujui chochote kutokana na historia ya nchi yetu.
Alafu tunanunua vitabu walivyovitunga wao kutueleza sisi, mpaka makabila yetu wanayaeleza na kila kitu. Ilmu hii wameipata vipi? Wamesafiri wao na sisi. Nani aliyeteremshiwa Qur'ani akaambiwa siru fil ard? Ni nani? Sasa badala ya kulaumu kiza, jamani, tuwashe taa. Maduati wetu wanapita tu msikitini kufarikisha watu, huyu sunni, huyu ibadhi, huyu wahabi, huyu khurafi, huyu mubtadi, huyu nani. Imekuwa mashekhe kila mmoja imekuwa kama timu ya mpira na sapota wake, na pahala anapokwenda na kundi lake, na wanafunzi wanakuja kuwa wakali kuliko mwalimu. Lengo kubwa ni kukufurishana na kukatana mapande. Walislamu yuani, huku Uislamu una struggle, tunakwenda tunakuwa watu wasiojua wanafanya nini. Misikiti imekuwa na tabaka tabaka, misikiti imekuwa ya wale na hii imekuwa ya hawa, sio ya Waislamu. Sasa kila kitu kinakwenda pahala sipo. Kwa nini? Kuna somewhere something kimeharibika, kimekwenda wrong. Lazima turudi tena katika blackboard tuchore mpya systematic ya kuongoza dini yetu na namna ya kufanya dawa. Hichi ni kitu kikubwa sana. Wasiokuwa Waislamu wanafaidika kutokamana na fikra na taalim za Kiislamu. Waislamu wenyewe hawajafaidika bado. Tunalaumu kiza, tuwashe taa. Ukitembea katika kiza ukijikwaa, usiseme mal'un kiza au jiwe. Hapana. Kwa nini hukuwasha tochi ukaona? Wanakuja Unguja, wanaenda Kizimkazi, wanaona msikiti wa zamani. Wenyewe watu wa Unguja hawajafika hata Kizimkazi, baadhi yao wako pale pale darajani na wapi. Ukimuuliza yeye anajua tu pale. Ndio maana fikra zinakuwa finyu, hazisafiri zile fikra, zimekuwa squeeze pahala pamoja. Kusafiri hataki, hata kwenda Pemba kuna watu wengine hawataki kwenda. Hili linampelekea mtu kudumaa kiakili. Na Qur'ani imehimiza siru fil ard. Angalia katika suratu Saba, Allah sema laqad kana lisabain fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru lah baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur fa'aradu faarsalna alayhim sayla al'arim wabadalnahum bijannatayhim jannatayn dhawata ukulin khamtin wa athl wa shay'in min sidrin qalil dhalika jazainahum bima sabaru wa hal nujazi illa al-kafur. Waja'alna bainahum wa baina alqura allati barakna fiha quran dhahira wa qaddarna fiha as-sayr siru fiha layali wa ayyaman aminin. Wanazungumziwa watu wa Saba. Saba ni mamlakatu Sabaiya yaliyokuwa ya utajiri mkubwa na neema nyingi. Miongoni mwa neema wanasema ulama tafsir, mwanamke alikuwa anapita katika mabustani amebeba kapu katika kichwa chake, basi hachumi yale mimea na maembe na matunda yanadondoka yenyewe katika kapu, akifika mwisho wa njia kimejaa bila ya tabu. Neema hizi zote na sehemu hizi zote tunaambiwa tutembee. Leo Saba na Yemen wanaiharibu wenyewe kwa wenyewe huko. Leo Masri inaharibika, leo Libya imeharibika, leo Syria mji mkubwa ambao una historia kubwa umeharibika. Leo Iraq, vitovu vyote vya Kiislamu vinabadilika, vinaharibika. Ukiangalia wanaozozana ni sisi kwa sisi, wenyewe kwa wenyewe, na ilianza hivi hivi kama tunavyoanza sisi. Maduatu wanakufurisha wenzao, wengine wanawaita wenzao majina tofauti tofauti, wengine wamekuwa wao ndio Waislamu bora kuliko wengine, wengine wanatembea na pepo na moto mifukoni mwao wanawapa watu. Anayepata shida ni Muislamu. Watukufu wa Islamu, tembeeni tujifunze. Kutembea kuna elimu, tafarruju hamu, unaondosha ghamu, na ndani ya kutembea unapata elimu, na ndani ya kutembea iktisabu maisha, unapata maisha, na ndani ya kutembea adabun, unajifunza akhlaq, kwa kuwa utakwenda kwa watu wastaarabu, utachukua ustaarabu wao.
Na Muislamu anatakiwa mtu awe na lile chungio la kuchunga. Ukienda ukiwaona wazungu wanavyoishi, khudh ma safa wada ma kadar, chukua kilichokuwa safi njoo nacho, kichafu kiachie wenyewe. Ukiona wanawake na wanaume natembea na chupi kila pahala, hawajali, usitembee na wewe na chupi, tuwaachie wenyewe. Wewe njoo kuwa mstaarabu kama ilivyo watu wa Afrika na wengineo. Hii taalimu inapatikana. Shafi'i al-Jalil hakukomea hapo, akasema siku nyingine, la khaira la muqama, hakuna kukaa pahala pamoja, lidhi aqlin wa dhi adabin, kwa mtu mwenye akili na kwa mtu mwenye adabu. Fadai al-awtana waghtaribi ma fi al-muqamati lidhi rahatin lidhi aqlin wa dhi adabin rahatun fadai al-awtana waghtaribi, acha nchi, acha mji, acha maskani, nenda ughaibuni. Ightaribi. Kwa sababu gani? Anasemaje? Safir tajid iwadan amman tufariquhu wansab fa inna ladhidha alaishi fi nasabi. Safiri utapata kila ulichokiacha, badala ya unachokitaka hapa mjini utakipata huko mbele ya safari. Safir tajid iwadan amman tufariquhu wansab, pata tabu, fanya juhudi, inna ladhidha alaishi fi nasabi, kwa sababu maisha matamu huja baada ya tabu na juhudi. Hawa wote hawa walio na maghorofa hawa, ukiwauliza ilikuwaje, huwezi kuamini maisha yao yalivyokuwa zamani. Kuna watu wakiuza papa, kuna watu wakiuza vyungu, kuna watu wengine wakiuza maseredani, kuna watu mpaka watu wengine wameitwa majina ya zile biashara zao walizokuwa wakiuza. Leo ni mamilionea kwa sababu ya jihadi na jitihada. So wansab, pata shida, fa inna ladhidha alaishi fi nasab. Watoto wetu wa Kiislamu wanataka mali bila ya kupata shida. Wao wanataka starehe tu, mahala pa kupata hela za kustarehe hapajulikani. Anavaa nguo nzuri, anakoga, anajitia manukato, ameshave nywele zake vizuri, saa 10 saa 10 anataka kwenda katika ufuo wa bahari akatumie cha kutumia, kakitafuta wapi? Hakipo. Ndio maana biashara zimekuwa za haramu, ndio maana starehe zinatuua, ndio maana tunakuwa hatuna, kwa sababu hatujatembea tukawaona wenzetu vipi wanafunzika kutokamana na dunia hii. Anasema ile Imamu Shafi'i, inni raaitu lmaa yufsiduhu, inni raaitu lmaa yufsiduhu, nimeona yale maji huwa yanaharibika. Tawaqufuhu, ile kusimama kwake, na yakiwa yametulia yale maji ndiyo huwa yanachafuka. In saha taba wa in lam yajri lam yatibi, hayo maji yakianza kutembea huwa ni safi, watu wanakunywa, lakini yakitulia pahala pamoja, huyo maji huwa ni machafu, na yatakuwa machafu, itakuwa ni damu na ni bwawa ambalo watu watakuwa wanasikia harufu mbaya siku zote, kwa sababu maji yametulia. Lakini maji yakienda safi kabisa, maji yakitembea safi kabisa. Kisha anapiga mfano Shafi'i al-Jalil, anasema falusdu laula iftiraqu lghaba maftarasat, hawa simba mnaowaona msituni, kama sikutoka pahala pengine mpaka kwengine, wasinge mfuma na kumla swara yule. Ile kuhangaika kutoka hapa kwenda pahala fulani, akakimbiza akapata kile anachokihitaji, ni kwa sababu ya kuhama kutoka katika sehemu kwenda katika sehemu nyingine. Falusdu laula iftiraqu lghaba maftarasat wasahmu laula firaqu lqausi lam yusbi, na hata ule mkuki ule kama sikuacha upinde usingepata target yake, kwa maana kwamba ina maana mkuki nao unasafiri ndio unapata target yake. Kwa hiyo ule mkuki ule umeondoka nyumbani, nyumbani kwake ni katika ule upinde wake. Fasahmu laula firaqu alqausi lam yusibi, usingepata target yake. Kisha anapiga mfano anasema, washamsu, hili jua mnaloliona, washamsu law waqafat fi falakin daimatan lamallaha nnasu min urbin wa min ajam, hili jua lau litasimama pale pale katikati ya anga, lisiende mashariki lisiende magharibi, kwa maana kwamba kama halisafiri jua watu wangechoka nalo.
Mnaonaje jua limebakia tu hapo hapo saa 6:30 mchana liko pale pale, joto tusingeliweza na tungechoka nalo, lakini kwa sababu jua linasafiri mashariki linatoka mpaka linakwenda magharibi, na hasa siku hizi za Ramadhani tunatamani sana lizame haraka haraka kwa sababu limesafiri. Nasikia kuna bwana mmoja aliulizwa, sasa hivi mchana wa Ramadhani na siku ya kwanza ya Ramadhani ungetamani nini? Nasema natamani adhani ya magharibi ifike, na jua ndio linakwenda katika raundi ile. Yote haya ni kutokana na safari. Bila ya safari kusingekuwa na maisha. Hata hivi vitu hivi, la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamar wala al-lailu sabiqu an-nahari wa kullun fi falakin yasbahun. Vinasafiri hivyo na kwenda huku kinarudi huku, ndo kunapatikana usiku, kunapatikana mchana, kunapatikana faida nyingi za kiulimwengu, kwa sababu hata sayari zinasafiri, zinazunguka, zinatoka katika sehemu mpaka katika sehemu nyingine. Wewe hutaki kusafiri wala hutaki kujifunza, wakati viumbe vingine vya Allah subhanahu wa ta'ala vinatufundisha namna gani ya kupata maisha bora na kusafiri. Mwisho anasema watibru katurbi fi mawdhihi mulqa waludu fi ardhihi naw'un min alhatabi. Na hii dhahabu mnayoiona, mkienda kwao huko zinakotoka dhahabu, utafikiri tu ni mawe fulani fulani yale ya mchanga, lakini yalipotoka kwao mawe hayo yakaja yakasafishwa yakawa dhahabu, kila mmoja anaikimbilia anaitafuta. Lakini yangekuwa kwao ni naw'un min alhajar, ni turab. Waludu, na yale manukato, ule udi na magongo yale ya miti, fi ardhihi, kule kwao ni nau'un min alhatabi, ni kama kuni nyinginezo tu. Lakini ukifika huku wake zetu wanagombania kwa sababu imekuja kutoka kwao, zimekuja ughaibuni, ndo zimepata thamani kubwa, kwa maana kwamba zimesafiri. Anasema in tagharraba hadha azza matlabuhu wa in tagharraba dhaka azza kadhahabi. Hivi vinavyokwenda mbali ndipo vinaanza kutafutwa, na vile vikienda mbali vinakuwa ghali kuliko dhahabu. Safiri. Ndio maana Shafi'i alikuwa mtu wa kusafiri safiri sana. Kwao ni Falastini, katika mji wa Gaza. Mwenyezi Mungu alete hur ya Baitul Maqdis huko Falastini. Lakini akatoka Falastini akaja Makka kwa Muslim ibn Khalid Az-Zinji, mwalimu wake wa kwanza, akamsomesha. Alafu akahama kutoka Makka akaenda Madina, akaonana na Imamu Malik ibn Anas, akaazima kitabu chake cha Muwatta, akakihifadhi kwa muda wa siku 7, akamrudishia. Imam Malik alipokufa akaondoka Imam Shafi akapelekwa Yemen na Jirani. Zote ni safari hizo, na kila anakokwenda anapata ilmu. Tatizo la baadhi ya watu, ilmu zao zilizodumaa hapa, wanaanza kukoroga watu ndani ya dini kwa sababu ya fikra finyu ambazo bado hajaona pahala pengine namna watu wanavyoishi. Na ukosefu wa adabu umezidi hasa katika ndani ya dini, wakati kumbe ndani ya dini ndio kulikuwa kuwe na tabia njema ambayo watu wakiona kweli hapa ni pahala pa dini, kwa sababu mtume wetu hakuwa mtu mkosefu wa adabu. Allah subhanahu wa ta'ala anamsifu, anasema fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Mtume alikuwa katika qiyamu li akhlaq, akija zake Maka wanaletwa watu kwa mtume saw sallam kuja kusilimu, kaletwa mtu mzima hakuna nywele nyeusi hata moja kichwani kwake. Babake Abu Bakr as-Siddiq anasema, vipi mmemleta huku mzee huyo? Anasema, ya Rasulullah, tunataka tumlete kwako asilimu. Sema, halla taraktum ash-shaykha hatta akuna ana man ati ilayhi, mwacheni mzee, mimi ndio nimfuate yeye. Mtu mzima huyo ananifuata huko, angalia nywele. Mtume kaheshimu nywele zake nyeupe. Leo wewe kama humheshimu shekhe kwa ilmu yake, angalau ziheshimu nywele zake nyeupe tu. Leo vijana wanaotukana mashekhe kwa sababu wanaona yeye kasoma mbali kuliko pale aliposoma shekhe yule. Kama humheshimu kwa sababu ya ilmu yake alionayo, muheshimu kwa utu uzima wake, muheshimu kwa ukubwa wake. Uislamu si tumeambiwa tuwaheshimu watu wazima wakubwa. Laisa minna man lam yarham saghirana wa ya'raf sharafa kabirin au yuwaqqir kabiran.
Si katika sisi mtu ambaye hamsikitikii na kumhurumia mdogo wala kumheshimu mtu mkubwa. Achilia mbali elimu. Uislamu una matatizo ambayo leo tukitaka kuyatatua ni kama nguo mbovu. Tukishona hapa kuna chanuka hapa, tukishona hapa kumechanika hapa, hatujui tuanzie wapi. Lakini Allah anasema mkianza kubadilika nami nitakubadilisheni. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Waanze kwanza baadhi ya duat mutashaddidin mutanattiin, watu ambao wanawakufurisha watu, waanze kurudia hesabu zao, maneno wanayoyazungumza wajirudie kwanza, wapige na hesabu. Sio duatu wote, wapo hukama bulagha ambao lengo ni kuleta krimu ya Uislamu, lakini kuna qilla min annas min ad-du'a au almuntasibina ila ad-da'wa ambao hawajajizua mabadiu ad-da'wa bado, wala hawajasoma turuqu ad-da'wa. Angalia, ulama wametupa misingi, wanasema yeyote ambaye anataka kufanya da'wa lazima ajue mambo haya. An yakuna aliman bikitabillah, lazima kwanza kitabu cha Allah awe anakijua Quran, wa sunnata rasulillah, awe anajua sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa an yakuna aliman bilughati alqaum, awe anajua lugha ya hao watu ambao wanawafanyia da'wa, ajue lugha yao, aende nao sambamba katika kuifahamu lugha. Kisha an yakuna aliman bihalatihim alijtimaiya, awe anajua mambo yao waliofungamana nayo katika maisha yao, min akhlaqihim wa kaifa yaishun, na utamaduni wao, ustaarabu wao, awe ana elimu kwamba hawa watu mnaowafanyia da'wa. Na tasamuh, tolerance pia hakuna, hata hikma katika da'wa hakuna. Allah anasema ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana. Nguo haikoshwi kwa mkojo, ikisafika ikichafuka inatafutiwa maji. Usiondoshe kosa kwa kosa. Mwenye kuondosha kosa kwa kosa kama lipo kosa ni sawasawa na mtu mwenye kufua nguo iliyonajisika kutumia mikojo, utakuwa hujafanya kitu chochote. Fua nguo iliyonajisika kwa maji safi. Chukua njia ya hikma alizokuwa akizitumia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka dini leo imepatikana katika nchi yetu. Kama sio hikma na ustaarabu wa hali ya juu asingepata mtu. Angalia Mtume alipokwenda zake Taif, alipowaita watu wa Taif, njoni katika Uislamu. Lakini Uislamu mujue unakataza kulewa, unakataza riba, unakataza, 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 unakataza. Wale walikuwa wakija kuombea Rasulullah, basi tuko tayari, lakini baadhi ya mambo sisi hatuyawezi. Kuna jambo fulani riba, au kuna jambo fulani la kunywa pombe, au kuna jambo fulani hatuyawezi hayo, tutasilimu, lakini baadhi ya mambo tuachiwe. Bwana Mtume alikwenda nao, wao wenyewe hawakujijua wameacha vipi. Kwa ule Uislamu kuwakubalia tu kuingia katika Uislamu wao. Isomeni historia muone hiwar na Bani Thaqif, watu wa Taif, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaita vipi katika dini. Leo sisi badala ya kuwaingiza watu katika dini tunawatoa. Hata wale wanaosilimu sasa wanashangaa, kwani Uislamu iko mingapi? Dini hii iko ngapi? Maana kila mtu akisilimu kwambia huyo lazima awe kwetu sisi, usiende kusali msikiti ule. Wale sio Waislamu wa sawa. Waislamu wa sawa ni wale wengine. Au msikiti ule sala zao zote batil, au msikiti ule hawana sala, sisi huku ndio wenye sala. Huu Uislamu kwa aina ngapi? Tunawachanganya wale ambao wanaingia leo katika Uislamu. Na mara nyingine unaweza ukaona bwana, usikubali kusilimishwa na wale. Ikafika pahala watu hawajifahamu, hawajitambui. Ukiwauliza ni kama yule mtu anayesema ataitu walakinani lastu adri min aina ataitu basurtu amami tariqan famashaitu kaifa lastu adri walimadha lastu adri lastu adri. Hii ndo hali ya Waislamu wa leo. Unataka nini haijulikani, unapigania nini haijulikani. Si kila mmoja anataka kunusuru Uislamu? Ndio hivi ndivyo unavyonusuru Uislamu, au unatafuta jina au unatafuta sifa? Ikhlasi iko wapi? Idha tarattaba ala almunkari munkarun a'dhamu minhu wajaba sukut. Ukiwa unaona kuliondoa baya utaleta ubaya kuliko ule uliokuwepo, nyamaza ndugu yangu, natafuta siku muwafaka ya kuondoa ubaya ule, si sasa hivi ambayo utaleta ubaya kuliko ule. Utakuwa ni sawa sawa na kufuta zero ukaandika o.
Na zote ni sawa. Ndugu yangu Muislamu, kabla ya kusomesha au kufanya dawa, lazima uwe unajua kitabu cha Allah, lazima uwe unajua sunna ya Mtume. Tatu, ni lazima uwe unajua sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu utamuona Mtume namna gani alikuwa anafanya dawa. Ndio maana Mtume kila kitu alikuwa anampa mtu wake. Anasema Abu Bakar arhamu ummati bi ummati, Umar ashadduhum fi dinillah, Uthman asdaquhum fil haya, Ali aqdahum, Zaid ibn Thabit afraduhum, Zubair ibn al-Awwam kadha, Ubay ibn Ka'b aqra'uhum. Walikulli ummatin aminun wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Hizi ni position Mtume anazipanga, hapewi kila mtu. Sasa Abu Bakar yeye ndo mwenye huruma kuliko wote, Umar yeye ndo mkali katika hii dini. Kwa hiyo mkitaka ushujaa nendeni kwa Umar, sababu watu walikuwa wanahama huku wanajificha ficha, lakini bwana mkubwa Umar alienda kwa makafiri akawaambia, kesho naondoka hapa Maka naenda zangu Madina saa 12 asubuhi. Man arada an yuyatima waladahu au yurammila zawjatahu au yuthaqila ummahu falyatba'ni waraa hadha alwadi. Kama kuna mtu anataka kumfanya mwanawe yatima hana baba, anifuate kesho wakati wa kuhama. Na kama kuna mtu anataka kumfanya mkewe mjane, anifuate pia. Na kama kuna nyongeza bado, kuna mtu anataka kumfanya mamake hana mtoto, kesho baada salati alfajri anifuate katika sehemu fulani. Sasa sio kila mtu. Mtume anasema huyo ndio ashadduhum fi dinillah, lakini kuna mwingine ana khuluqul haya kuliko wote, Uthman ibn Affan. Unataka kujifunza kutoka kwake, jifunze khuluqul haya. Na mwingine pale yeye ndo qadhi aqdahum, ile kadhia ya ukadhi kwake imekita mizizi, ni bora, jifunzeni kutoka kwake. Na alikuwa ni mmoja katika watu wenye kuikontroli kadhia hii ya ukadhi. Siku moja waliiba watu na wakaua watu, ikawa kila wakihukumiwa wanashinda kwa sababu walikuwa wajanja. Imam Ali akasema njoni niwahukumie. Wakaekwa mbali mbali. Hapo akasema leteni kundi la watu, likaletwa kundi la watu. Akasema mimi kila nikiwahukumu hawa, nyinyi kazi yenu kila neno pigeni takbir, kila neno semeni Allahu Akbar. Wakaletwa mahukumi na kuhukumiwa. Akiulizwa wa kwanza, ulikuwepo? Asema sikuwepo. Uliua? Sikuua. Ulichukua hela? Sikuchukua. Wale Allahu Akbar. Wenzao walobaki kwa wanasema tayari mwenzetu huyu kishatuuza huko, angalia watu wanasherehekea huko, kumbe wala hajauza, yote kakataa. Kaletwa mwingine, mleteni na mwingine. Kiletwa, anaulizwa ulikuwepo? Hapana, sikuwepo. Watu Allahu Akbar. Waliobaki wanasema na huyo pia naye katuuza. Watatu alipokuja akiulizwa anasema mimi nitakuambia ukweli Ali, mimi sikuwepo, lakini hao wengine wote walikuwepo hapa. Hao wenzangu ndo walifanya kitendo hicho, mi walinikabidhi tu niwafichie kago ile, lakini mambo yote ni wao, mi simo. Kaambia mmeona nyinyi kosa lenu mlikuwa mnawahukumu mmoja mmoja. Hii ni hikma kama alikuwa nayo nani? Nabii Sulaiman. Fafahamnaha Sulaimana wa kullan atainahu hukman wa ilma. Huyo alikuwa kadhi vile vile. Matajiri walipomtaka mwanamke fulani akawakataa kwa sababu alikuwa ni mukhlis, waliamua kumfanyia njama, wakapeleka habari kwa Sulaiman kwamba mwanamke huyu wamemwona anafanya uzinifu na mbwa, analala na mbwa. Ikawekwa mahakama kwa Daud alayhi salam, akahukumu mwanamke yule akataka kupelekwa pahala ambapo sio pazuri. Sulaiman akamwomba babake kwamba nipe mimi kesi hiyo, haitohukumiwa na mtu mwingine. Wakaletwa, akaletwa wa kwanza, akaulizwa, he, ulimuona? Ndio. Ulimuona wapi? Pahala fulani. Analala na mbwa? Ndio. Sasa niambie, ma launu dhalika alkalb, huyo mbwa alikuwa rangi gani? Yule bwana hili lilikuwa wamekosea kupatana hapo tu, wamekosea. Alikuwa mweupe, kaa pembeni. Mwingine ulimuona? Ndio. Alizini na pahala gani? Pahala fulani. Ndio yule yule alivyosema, akhbirni ma launu hadha alkalb, huyo mbwa rangi yake ilikuwa gani? Hili hatukupatana, sijui mwenzangu akasema rangi gani. Alikuwa mweusi, kaa pembeni. Mwingine ulimuona? Ndio. Nazini ya mbwa? Naam. Rangi gani? Oh, hapa ametupata.
Alikuwa na rangi gani? Alikuwa manjano. Haya, kaa pembeni. Wote kila mmoja akaja akasema rangi yake. Akamwambia kesi imekwisha, muwaongo nyote. Huyu kasema mweupe, huyu kasema mweusi, huyu kasema manjano, huyu kasema kijani. Hakuna kesi hiyo. Suleiman alikuwa na hikma hizi, na mara nyingine makadhi na majaji si elimu tu inawaongoza, hikma. Kama yule bwana aliyemrusha mwenzake hela akaja akahukumiwa kwa Iyas, akamwambia huyu bwana nilimkopesha pesa nyingi sana, lakini leo ameniruka, ananiambia sikumpa kitu. Iyas akamwambia tulia, ulipewa pesa? Sijapewa. Ni kweli unayosema? Ni kweli. Wewe bwana mwenye kudai pahala gani ulimpa huyu? Chini ya mti mkubwa fulani tulikaa mimi na yeye tukapatana, nikampa hela. Akamwambia basi nenda katika mti mkubwa huo uliompa pesa huyu bwana, huenda ukifika hapo tu Mungu akaleta kheri na rehema zako, ukakumbuka vizuri pesa iko wapi, na wewe bwana unaidaiwa bakia hapa hapa. Yule bwana akaondoka. Baada ya muda mchache, kadhi akamuuliza yule bwana alokaa kitako pale, niambie, unaonaje, keshafika katika huo mti au bado? Akasema bado hajafika sasa hivi. Sasa tayari ni kweli, ni kweli ulipokea pesa, ulijuaje kama hajafika? Akili ifanye kazi mara nyingine, hata uwe na elimu nyingi, unataka kusomesha watu wote wa Dar es Salaam wawe kama wewe, kama hujapita katika njia za hikma huwezi kumpata mwanafunzi hata mmoja. Ndio maana Allah akasema ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana, walinganie watu katika njia ya Mola wako kwa hekima, maneno ya busara, tena na maneno mazuri, mawaidha. Tena kataja mawaidha, walmau'izati alhasana. Na kama kutakuwa na mijadala pia jadilianeni, lakini wajadilhum billati hiya ahsan. Imam Shafi akatoka zake Misri, akatoka zake Madina, akaja Yemen, Najran. Akatoka Najran sasa akafanyiwa fitna, akapelekwa katika watu 10 waliohukumiwa kunyongwa, na yeye alikuwemo. Lakini kwa kuwa ashajifunza katika safari zake zile, anaingizwa kwa Harun Rashid. Harun Rashidi anasema hawa ndo wahaini matreta wanaotaka kudondosha serikali yangu, kata kichwa mmoja baada ya mmoja. Wote watu 9 wamekatwa vichwa. Kaingia Imam Shafi katika mahakama. Harun Rashid anasema hata huyu, hata wewe. Shafi'i hakusikiliza ile, akatoa salamu, assalamu alaikum ya sayyidi, e bwana wangu, amani iwe juu yako. Harun Rashid akajisahau akasema wa alaikum salam, bila kujijua. Hakutanabah kwa nini katoa salamu Imam Shafi. Na ni Muislamu, lazima akitoa salamu na wewe fanyeje? Haqqul muslim ala almuslimi khamsun: ijabatu ad-da'wa, raddu salam, tashmitu al-atis, iyadatu al-marid, tashyi'u al-mayyit, wa idha stansahaka fansahahu. Basi akatoa salamu akaitikia. Baada ya kuitikia asema mkateni kichwa huyo. Shafi'i akamuuliza aina salam alladhi wa'adtani, iko wapi amani ulioniahidi? Unaniambia nikate kichwa vipi? Amani iko wapi? Akamwambia mimi sikukuahidi kitu hapa. Akamwambia bala, umeniahidi. Nilipoingia nimesema assalamu alaikum, na wewe umeniambia wa alaikum salam, na maana salam ni amani iwe juu yako na wewe iwe juu yako, iwe juu yangu, nataka kukata kichwa, iko wapi amani ulioniahidi? Harun Rashid akakaa vizuri, akaona kumbe nimekaa mbele ya mtu ambaye sio wa kawaida. Man ant, we nani? Sa ana Shafi'i Muhammad ibn Idris, mimi naitwa Shafi'i, jina langu Muhammad ibn Idris. Wa ana ahfadhu kitab Allah wa laqad hafidhtuhu wa ana ibn 7 sanawat ahmiluhu baina jambai, nimekihifadhi kitabu cha Allah chote na nilikuwa na miaka 7 tu, na najua ilmu zake zote, nasikhahu wa mansukhahu wa muqaddamahu wa muakharahu wa muqayyadahu wa mutlaqahu wa hakimahu wa mahkumahu. Na hakuna pahala popote katika Qur'ani utanisimamisha uniulize maani ya aya hizo nisijue. Na najua ilmu nyingine zaidi ya hizo, najua ilmu rijal, najua hata nasaba za Waarabu wote. Na ukitaka Harun Rashid nitakutajia nasaba yako na babako mpaka kwa Nabii Adam. Harun Rashid akasema huyu si wa kukata kichwa, akatwa kichwa huyu. Akageuka, kuna kadhi anaitwa Muhammad ibn al-Hasan al-Shaibani, alimsomesha pia kidogo Imam Shafi. Akamwambia wewe unamjua huyu kadhi?
Akamwambia namjua Sayyid. Kwa nini hujaniambia mimi nataka kumkata kichwa? Akamwambia nilimwacha ajiintroduce mwenyewe, nilijua hutoweza kumkata kichwa kutokamana na yale ataotoka katika mdomo wake, nilijua hapa hawezi kukatwa kichwa huyu. Kwa hiyo mimi ninajua kila kitu hapa, lakini nilikuachia mwenyewe ujionee mwenyewe, maana ningesema mimi ungesema namtetea, lakini umejionea. Badala ya kukatwa kichwa akapewa fuko la hela, na Shafi'i alizigawa hata kabla ya kutoka katika majlisi ya Harun Rashid. Safari haikukomea hapo. Leo kuna baadhi ya watu wanasimama eti wanamkosoa Shafi'i, kisha sio kumkosoa tu, wanamuona kama ilikuwa ni mshikaji mmoja ambaye hajui chochote, hawampi ile haki yake. Hal yastati'u au tastati'u an-namlatu as-saghira an tuharrika al-jabal al-asham? Kweli sisimizi anaweza kulitikisa Kilimanjaro? Vipi kuna baadhi ya watu hawawapi ulama heshima zao? Kweli watu wanaweza wakakhtalifiana kwa rai, lakini hebu mpe kila mtu heshima yake, kwa sababu Mtume alituhusia akasema, anzilu nnasa manazilahum, waekeni watu katika daraja zao. Leo kuna watu wanapowatwanga na kuwakebehi ulama wa upande mwingine au watu wengine, inaonekana kama ni aqzamun la ya'lamuna shay'a. Tunaingia pahala unakuta waumini wanaingizwa katika ma'raqatan la naqata lahum fiha wala jamal, hawajui tumefika fikaje hapa. Ni baadhi duati wa baadhi shuyukh ghairu mukhlisina fi dinillah. Mnatafuta nini? Hii sio biashara, hii ni dini ya Mungu. Hawa watu wote watutegemea sisi, amana kubwa. Tufanye kazi ya kuwatoa kutoka katika kiza tuwapeleke katika nur. Hiyo ndo kazi ya Allah. Ama kuwatoa katika nur kuwapeleka katika kiza, hiyo ni kazi ya Ibilisi na ndugu zake. Ukiwa wewe ni mmoja katika hao, itakuwa tunashangaa sana, kwa sababu Allah anasema Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumat. Bil'aks, njoo watoe watu kutoka katika kiza wapeleke katika nuru. Shafi'i al-Jalil akatoka tena katika Baghdad. Hapa ni Baghdad sasa, kutoka Yemen kwenda Baghdad. Katoka Baghdad karudi tena wapi? Makka. Hapo ndipo alipokuja kumuona Ahmad ibn Hanbal na kumsomesha rahmatullahi alayhi, akamsomesha kama mwanafunzi wake. Akatoka tena akarudi Baghdad, akatoka Baghdad akaenda zake Masr. Na ndani ya kuzunguka kwake huku utakuta hata katika akwali zake kuna muakhar na muqaddam, kuna qaul jadid na qaul qadim. Zote hizi kwa sababu ya faida gani? Faidatu safar. Aliona mambo kule ambayo hakuyaona kule, ikabidi abadilishe baadhi ya mambo. Aliona watu mazingira yao hapa hivi, akafika kule akaona mazingira mengine. Alipokuwa Baghdad alijua kumbe mwanamke anaweza akamfanyia mtu akamtangua udhu pahala popote, lakini sio mtu mzima, mwanamke mdogo mdogo, mwari mwari, ambaye ni mwanamke, sio mtu mzima. Mtu mzima akamtoa pale. Lakini alipofika Masri akaona mtu katika uwanja wa Nile, River Nile, anaghani, anaimba mashairi, anamsifu mwanamke, lakini mwanamke mwenyewe kizere, lakini anakipenda hivyo hivyo. Akasema ala, kumbe hata vizere wanapendwa. Yote hayo unaona mabadiliko kutokamana na pahala unapoishi na unapokwenda. Ukisafiri unajua hulka za watu, unajua madhhabu ya watu, unajua hali na tabia za watu, unajua mazingira ya watu. Akasafiri na mwenyewe akafariki huko huko na akazikwa rahmatullahi alayhi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema thalathu da'awatin mustajabatun, kuna dua aina tatu huwa zinakubaliwa dua hizo, akazitaja. Da'watul mazlum, dua ya kwanza ni ya yule ambaye amedhulumiwa, umechukua nyumba yake, umechukua kiwanja chake, umechukua haki yake, akanyanyua mikono, Allah anaifungulia milango dua yake, alafu anasema wa izzati wa jalali ayuha almadhlum la ansurannaka walau ba'da hin, ewe uliyedhulumiwa we, nitakunusuru hata baada ya muda, lakini hili dua lako halipiti patupu. Aliyedhulumiwa huyo ndo la tadhlimanna idha ma kunta muqtadiran Fadhulmu tarji'u uqbahu ila nadami tanamu ainuka walmadhlumu muntabihun yad'u alayka wa ainu llahi lam tanami. Wewe unalala lakini uliyemdhulumu halali. Anasema ya Rabbi fulani, ya Rabbi amenidhulumu, amenionea, na kuachia wewe. Dua ya mwenye kudhulumiwa inapita moja kwa moja. Wa da'watul musafir, dua ya pili ni dua ya mwenye kusafiri. Wa da'watul walidi liwaladihi au da'watul walidi ala waladihi, dua ya mzazi kwa mtoto wake. Hii dua ya mzazi kwa mtoto wake ni hatari, na ninajua kwamba kuna baadhi ya wazazi leo maisha ya watoto wao yametokamana na yale yaliyopita katika ndimi zao. Katika wema waliotangulia wanatusimulia kwamba ilitokea kuna wakati bwana mmoja alikuwa na zizi la ngamia. Sasa alikuwa na ngamia mmoja anampenda sana. Katika wale ngamia, siku moja amekwenda zake jangwani, akamwambia mwanawe, huyu ngamia nimpendaye huyu, mfunge pahala fulani, mhifadhi. Mtoto akazembea, ngamia hakumfunga, akakimbia. Baba alipokuja akamwambia, ngamia yuko wapi? Akamwambia sijui yuko wapi. Si nilikuambia mfunge? Akamwambia nimeghafilika baba. Baba akasema, mwana kuumwa na nyoka mweusi we, kama wapiza utaumwa na nyoka wewe mweusi, umenikera, mali yangu umepotea. Usiku amelala, nyoka mweusi akataharak, akaingia katika nyumba, akamuuma mtoto wake. Mtoto akawa ni mwenye kupoteza fahamu mara kwa mara mpaka roho ikatoka, ikawa sababu ya kufa kwake. Angalia vizuri baba unachokisema au mama unachokisema kwa watoto wako. Dua ya mzazi kwa mzazi wako, kwa mtoto wake ni kubwa sana, iwe ni maombi mazuri au maapizo. Hili ni jambo kubwa sana, usiwe ni mwenye kuliacha. Kumwombea mtoto wako mambo mazuri, aende katika hali njema. Fanya kila wakati, ya Rabbi mfanyie mwanangu wepesi, ya Rabbi mpe mwanangu kadha, ya Rabbi. Lakini kumwapiza usije ukafanya. Ndugu yangu Muislamu, dua ya mwenye kusafiri ni muhimu sana. Lakini pia kusafiri huko, Bwana Mtume amekuambia ukisafiri sema nini? Dua ya kusafiri usije ukasahau. Subhana alladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Ukishatulia, Allahumma inni as'aluka fi safarina au fi safari hadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda. Allahumma inni a'udhu bika min wa'thai safar wa ka'abati al-munzar, kaabati al-manzar wa su'a al-munqalab. Mke wake na kwa watu wake nyumbani, kwa sababu wamemmisi sana watu wake. Umefika huko umemaliza, rudi. Hapa Mtume anatufundisha tabia nyingine ya kuwajali wake zetu na watoto wetu majumbani na familia zetu. Kisha huko kurudi pia akatupa njia, akasema idha tala alghaiba, idha tala ahadakum alghaiba au idha tala ahadukum alghaiba fala yatrukanna ahlahu laylan. Ukikaa sana ughaibuni, usije ukaingia nyumbani kwako wakati wa usiku. Unakuja saa 8 usiku unagonga mlango, maanake upate kufumania eti. Hii haitakiwi. Lakini unaweza ukaja usiku baada ya kutoa taarifa, mimi kesho ninakuja, lakini ndege yangu itaingia saa 8 karibu alfajiri. Hiyo inawezekana, inaruhusiwa. Lakini ile kuja kwa kujificha ficha, wanachuoni wanasema takhwinu zauja, hii haitakiwi. Mtume alikataza. Ndio maana Mtume alikuwa akisafiri, akija anamtuma mjumbe kwanza, waambie nakuja, ili huku usiwape haraj, wajiandae kama hawajapika wapike. Mara nyingine wanatia hina kwa ajili yako. Angalia namna wanavyokupenda. Ukija unakuwa kama bwana harusi, nyumba imefagiliwa vizuri, imefukizwa yote, inanukia kwa taarifa zako. Ukija kimya kimya, unaweza ukapata kitu ambacho hukifurahii, chochote kile kikaanza kubadilisha maisha yako. Kwa hiyo toa taarifa, njoo na salamu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha mambo makubwa katika suala zima hilo. Watukufu wa Islam, huu wakati wa dhuhuri ni mzito sana kuongea. Najua kwamba wengi wenu
Kwa makazi ya kudumu na kuaminika, hujachelewa bado. Viwanja, viwanja, viwanja. Tunauza viwanja. Tupo Vianzi, ni muda wa dakika 10 tu kutoka Vikindu stendi hadi saiti, na eneo lipo barabara kuu ya Vianzi. Pia usafiri unapatikana muda wote.
Ukubwa wa viwanja ni futi 50 kwa 40. Bei yake ni shilingi 1,300,000 tu, na unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja hivi vimepimwa na kwa wateja wenye kuhitaji kufika, usafiri upo kuanzia wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam mpaka saiti ni bure, bila kusahau huduma za kijamii zote zinapatikana kama vile maji, umeme na nyumba za ibada. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 06.